Bongo Trendy TV.
Kaka yako pamoja na wewe mmeonyesha ubunifu mzuri, Ali kuimba msele ya mapiano, and of course ilikuwa ni ulimshauri ama aliamua tu kuimba kama yeye alivyoamua vile?
Wimbo wenyewe ulimtaka Ali aimbe, wimbo ulimtaka Ali aimbe. Yaani the way vile ulivyo nilivyopita mimi, akaja akasikia pia na yeye akapenda, tukawa tumeiweka tu kwenye mabano, tunayo tunaisikiliza tu kila siku nyumbani. Basi tukakubali bwana, acha akae yeye mwenyewe, ndio ikabidi akae.
Before kuna mtu ulikuwa umeplan akae ama ulikuwa umeamua kuimba peke yako?
Niliamua kuimba mimi mwenyewe, lakini sasa kwa nini Kings ya kusilete mziki kama ule? Ndio tukaamua bwana, sisi wenyewe tu tuwasambazie upendo.
Hatukuzoea kumuona Abdu akifanya zile official dancers video, and this time tulitoa audio na ile official dancers ikawa imetoka, and then umeshoot kwa Forex, as you know kwamba Forex ni Forex kitu kama hicho, ni director ambaye anafanya poa kabisa. Wao uliamua kwamba ikitoka audio lazima kwa kuna dance video.
Yaani hivyo vitu vyote ni ubunifu, kwa sababu sio kila siku tutakuwa tunakuja kwenye mfumo ule ule ambao hata nyinyi mmezoea kwamba msanii anatoa labda anatoa audio na video hapo hapo, au katoa audio baada ya siku mbili tatu anatambulisha video. Mimi nimeamua nije na dancing kwa sababu wimbo focus yangu ipo sana kwenye kuwachezesha watu. Kwa hiyo nilichofikiria mimi cha kwanza nikaona kabla sijawapa official video, kwanza inatakiwa niwape dancing video ili niweze kupata kile ninachokitaka kutoka kwa watu. Je, watafanya vile ambavyo mimi nimetaka? Kwa maana ya kwamba vile nilivyocheza nitaona watu wakicheza pia. So that's why nikaja na idea nyingine ya kusema natoa Ainogi, ila acha nifanye dancing video kwanza kuwafanya watu wasikae kinyonge, wapende, yani wajue kwamba nini tumemaanisha, ila malengo tu wajue kwamba ule muziki ni wa kucheza. That's why kwanza nikaweza kutoa dancing video.
Mapokezi yako vipi kitaani Kariakoo pamoja na wana ambao pengine wanakusupport na mafans wako, mapokezi unaonaje? Na zile comment labda safari hii watu wanaonaje na walikumisi kiasi gani unavyohisi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mapokezi yako vizuri, comment ziko vizuri kwamba bidhaa walioitaka ndio nilowapa. Kwa kila sehemu, simu, interviews, hata watu wakikaa wanakwambia kweli bwana tunasikia kitu kinalia, kitu kina, yani hivyo, kwamba watu wamepokea kwa mikono miwili.
Bwana, niko sifahamu kwamba ile laki 56 kwamba uko na official duka, and by the way product service zinasambaa sana. Ili neno laki, kuna watu baadhi bado wanalalamika, mbona wafahamu laki 56 ni nini? What the meaning of laki? Tumeweza kuona brand zilikuwa zina maana yake Abdu.
Luck, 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 luck. Unajua luck ni namba. Luck namba yangu naweza nikasema namba 9. Nimependa.
56. Okay.
That's why ikawa luck 56.
Okay.
Kwa kama nimependa nimeona kwa nini nisifanye ikawa kubwa. Unajua mtu anaweza kafanya kitu kwa ajili ameona tu kilivyokaa vile kinamburudisha. Pia anaweza akajikuta na kijengea matukio makubwa kwa sababu tu the way kilivyokaa. So the way nilivyoweza kuweza kupata logo hii ilivyokaa, nikaona uwezekano upo kuweza kuitoa hii logo kuwa brand kubwa, kuitoa nafasi moja kwenda nyingine. Kwa wasiojua wanatakiwa kujua kuwa kwamba ni mapenzi yangu tu ambayo nimependa 5 na 6 zikikaa hivi kwa mbali zinakuwa zina muonekano mzuri. Nikiwekea laki chini ya 56, laki 56, after nikaja nikaibrand inaweza kuwa na imeweza kuwa. So alhamdulillah, wasiojua wajue tu ni namba ambayo pendwa.
Kumekuwa na story nyingi. Sometimes Watanzania wasanii kutoka Bongo Bongo wakipokea comment kwamba watu wana copy music kutoka sehemu mbalimbali, lakini hizi kwako Abdu hazijai kuja wala kaka yako. Mnafikiri kitu gani ambacho nyinyi mmeweza kuini kutokuwa na hizi kashfa za kukopi, labda kuiga idea za watu?
Cha kwanza, sisi hatukurupuki kwenda studio. Na kama hatukurupuki kwenda studio, studio ina muda wake maalum. Hata kichwa na mwili vyenyewe vina, wewe unaweza kwa siku umeamka tunaona kichwa na mwili vinasema. Yaani una mudi tu ya kuwepo studio. Ukifika pale unaona una share idea na producer kama ulimwarrange anatafuta vibe yake.
That's why unaenda kukuta mara nyingi kazi tunazozifanya ziko tofauti kwa sababu tunapenda ku create kitu new. Yaani kupata kitu ambacho kama mimi nimekipata kinakuwa ni changu, au kama Ali amekipata ni cha Ali. That's why unakuta hakuna hizo mikiki mikiki za kukuta kwamba mziki wangu umefananishwa sijui na mziki gani nilifanyaga, ama video yangu imefananishwa sijui na video gani ilifanywaga. No. Ni kwa sababu tunapenda kukaa chini na kucreate.
Okay, sawa. Hizi ikitokea hizi story unakuwa unazionaga katika mitandao mbalimbali, labda mtu amekwambia bwana, kuna hii skendo tunayo. Kwa kweli kama msanii wa Kitanzania, hizi story ambazo pengine watu labda msanii kutoka Kenya kutoa kashfa kwa wasanii kutoka Tanzania, kwa kweli kama msanii zinakuwa zinakukata vipi labda, and na kitu gani waga labda unatamani wasanii wenzako wajifunze labda Kitanzania, of course kupitia wewe labda, au wasanii wa baadhi hapa Bongo ambao pengine hawana hizi kashfa?
Unajua kashfa haina mwenyewe. Afu tena Mwenyezi Mungu pia kuna vitu anakuaga yani tuseme sijui ameshaviumba, vipo matukio, aina ya maneno hivyo. Kashfa kama haina mwenyewe, nani kapata kashfa from Kenya?
Kwa sababu kuna msanii naweza kuwataja, niko right?
Taja.
Mboso na Zuchu, kuna ngoma alikuwa ametoa inaitwa Your Love and Otile Brown aliweza kupost kwamba bwana, siku nyingine sitaki mazoea, kuanzia tune and melody mmekopi kutoka kwangu, kitu kama hicho. Hizo kashfa aliweza kupost na ilitembea kuliko katika mitandao ya kijamii. Kitu kama hicho tunafahamu pia Otile alifanya kazi na kaka yako ambaye ni Alikiba, and then upo chini yake kwenye muziki kwenye kodi yake ya Kings. Hizi kashfa kwako wewe kama msanii unafikiri zinashusha ama zinatuangusha kinamna moja?
Ningependa kulijibu kiurefu, lakini sasa nashindwa kwa sababu nitakuwa natoa content ya wenzangu. Mimi ningependa hilo swali linivuke. Linivuke kwa sababu
Jibia kwa upande wako kama msanii tu ambaye yani kama kwa msanii mwingine ukiwatoa hao ambao ni wataja hapa, kwa kuwa unaonaje hili swala labda wasanii kutoka Kenya?
haikai sawa, kwa sababu hakuna mtu anayependa kupokea kashfa mbaya. Mimi nikiwa na kashfa mbaya, yani najifeel so bad, so bad, so bad. Mimi napendaga kusikia kila siku maneno mazuri nazungumziwa ambayo niliyafanya, kwa sababu hamna mtu anayependa mabaya, always iko hivyo. So ikae hivyo kwamba skendo ambayo inaokuja bad sio nzuri kwa mwanamuziki au kupewa skendo chafu.
Okay, sawa. Ikitokea mtu anamzungumzia vibaya, let's say kuna scandal funded moja hivi alikuwa analalamika kwenye album ya Ali, kuna ngoma alikuwa amekopiwa, lakini by the way hatukuelewa imeishia wapi. Skendo kama zile mtu anatoa kasoro baada ya album kutoka hivi na vile, anafanya interview labda pengine kujaribu labda kuleta kama sifa fulani hivi kwa Ali, and of course Ali ana skendo za kucopy music kama msanii ambaye upo chini yake ni kama kaka yako. Ile vuguvugu liweza kulisikia kwako pia?
Unaniuliza niliweza kulisikia?
Yaani ulilisikia na imani. Labda kama Kings Music labda ilikuwaje ninyi kwenu mliweza kumtafuta yule msichana kama anavyodai?
Of course kila kitu kilienda on protocol. Na ndio maana uliweza kuona kwamba haikwenda popote, kwa sababu anajua yeye ni mkosefu. Yeye ndo mkosefu. Unajua bwana, mziki fitna, mziki biashara. So kwenye riziki lazima kuwe na fitna. Kuna watu wanatumwa, kuna mtu anakurupuka tu, kuna mtu anajisikia kwa sababu yeye tu, sio? So tuliweza kulihandle lile swala. That's why ukaona halijaenda popote.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna hizi story na nilipiga story na mkongwe producer Master J alisema kwamba kweli kuna baadhi ya tuzo kuna yani zinaweza kununulika. Hizi story kwako nazimni kama kweli kuna tuzo watu wanaweza kuzinunua kwenye muziki wetu African, kuna baadhi ya tuzo ukitoa zile BET, MTV labda na Grammy.
Watu wananunua. Kwani wewe unanifahamu mimi? Mimi labda naandisha kitu, nataka hiki kitu kifike pale kupitia watu. Mara ngapi tunakuwa tunazungumza? Basi pia wako watu wanazungumza hivyo hivyo. Mimi nishakosa tuzo 2014 Kidela.
Kwa hit song wakati miaka miwili sio kitu kidogo.
Yeah. Watu walinunua tuzo inakuja kwa Kidela ikaenda kwingine. So hivyo vitu vinawezekana boss. Sio hata cha kushangaa. Yaani kwamba amini usiamini, chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Ikiwa kwamba kila kitu kinawezekana.
Bongo Trendy TV.